Rais William Ruto ameenda kuchagua wale watu ambao walikuwa kwa ODM. Si ati tunapenda hawa watu sana, na msifikirie ati sisi tumesahau. Sisi tunajua huyu mzee ni kama wale wazee ambao wako na tabia mbaya. Akikuja kwa boma yako umempikia chai, saa hilo ameenda kupiga simu, anaomba mama namba yake ya simu. Sasa vile yeye amekuja, si ati tumelala. Saa zile wanasema tufunge macho tuombi, sisi hatufungi macho, tunaangalia yeye, tunachunguza yeye kabisa hapo, ndio asije kufanyia serikali yetu hii ile mambo ambayo alifanyia Moi na mambo ambayo alifanyia Kibaki wakati aliingia, alafu kura ikikaribia anaondoka na watu yake, karibu anajaribu kuporomosha serikali. Sisi tuko chonjo, tunaangalia mpaka mbele huko mahali tunaona. Kenya ya saa hii lazima iongozwe vile jamii zinaongozwa. Jamii ambayo inaenda mbele ni jamii ambayo mzee anarudi nyumbani, anaambia mama na watoto, mimi nimetembea kule nje, nimepata pesa ya miwa, nimepata pesa ya majani chai, niko na shilingi 200,000. Hii 200,000 nyinyi mkiona kama familia yangu, tufanye nini ya muhimu saa hii, gani ambayo tutafanya kesho na gani ambayo tutafanya mwaka ujao. Hata Bungoma kwetu hapa, pesa ile ambayo tunapata hii ni pesa nyingi, inatosha kupeleka kaunti yetu hii mbele, kama tutaketi chini na wananchi tuseme tuko na pesa hii kama kaunti, tuko na pesa hii kama constituency. Nyinyi mnaona kitu gani ya kwanza ya muhimu tuanze nayo, ile ambayo sio ya muhimu tuifanye kesho, ile ambayo sio ya muhimu tuifanye wiki ijayo ambayo inakuja hiyo, kwa sababu sisi tumepatiwa rutuba mzuri na Mwenyezi Mungu. Na mimi nimesema nikiwa gavana wenu wa Bungoma mwaka wa 2027, mimi nitakuwa gavana ambaye ako na masikio kubwa, ambaye anasikia wananchi wanasema nini, anasikia malalamishi wananchi wanasema nini, anasikia wananchi wanasema mwaka huu tuanze na kitu gani ambayo ndio muhimu sana. Kwa sababu unaweza kuwa mzee mzuri, uko na pesa, unafanyia mama kila kitu, unampeleka mpaka saloon, unampeleka mpaka Mombasa holiday, unamnunulia kila kitu ambaye anataka, unalipia fees mpaka watoto ya kwao nyumbani, lakini ukienda kulala unalala na viatu. Mungu wa mama atakushtaki kwa wazee. Kwa hivyo lazima tukiwa viongozi tujue, tukiwa viongozi kwa nafasi, what is important, what is of the priority, kitu gani ambaye itabadilisha maisha ya wananchi kwa haraka sana kabla.